Hapa na mimi ndio yule ambaye kwa mujibu wa mtaalam ndio niliyepata lishe nzuri nikiwa mdogo.
Ah, uliniambiaje jana?
Peke yangu hapa ndani. Kwamba giant aliyevimba.
Kisa mimi sio mnene ila ni giant.
Jamani, wino mzito hapa, magazeti ni mengi tulionayo.
Ndio.
Lakini nikianza na gazeti la Nipashe moja kwa moja, habari katika ukurasa wa kwanza naendelea ukurasa wa 5. Imebainika kwamba kusikiliza muziki kwa utulivu hupunguza viwango vya homoni ya cortisol ambayo inashusha msongo wa mawazo na
Kabisa.
Sana sana sana.
inaleta utulivu wa kimetaboliki.
Sana.
Pia kuna uwezekano mkubwa wa afya ya akili kupunguza unyongevu na kuongeza hisia za furaha na raha na kupunguza maumivu ya kimwili.
Sana.
Na nipongeze kwa sababu wanawasaidia mnapata utulivu wa akili asubuhi.
Na unajua kuna ukweli mmoja Exaudi, kwa sababu kuna mtu anaweza akajikuta wimbo wa blues anaotumia kama kuabudu. You save you, ule wimbo wa Harakeli wa You Save Me.
Wewe tu hisia zako zinavyokutuma muda huu.
Mwimba mpenzi wake.
Hisia zako.
Umeelewa? Lakini mtu anaweza akazama.
Nishawishi niwawekee wimbo hapa baada ya magazeti.
Muziki ni dawa fulani hivi.
Hivi ni kweli eh?
Dawa ni dawa fulani.
Mnaumwa kwani?
Hivi wale
Dawa kiakili ni dawa.
mimi
Hakikisha unapata muda, unapata burudani nikwambie.
Pata burudani. Ndio maana mimi natembea na kafoni fulani naweka mfukoni tu. Nikisikia watu wamechanganya changanya naweka kwenye simu.
Sasa kale na kenyewe msiweke sauti kubwa, mnaua masikio.
Napata kajimbo kamoja hivi.
Yaani vitu visizidiane.
Lakini kuna hawa bodaboda wanaotumia mchiriku. Mimi sidhani kama wale wanapata burudani.
Ni burudani.
Ni burudani.
Unaona mtu anakuja anasimama mbele yako, nasikia anakaje tunakulaga.
Yaani kitu chochote ni burudani, lakini kisiingilie uhuru wa mtu na kisikuathiri.
Kisiingilie uhuru wa mwingine.
Sasa kama utaweka makelele manake ndio makelele.
Lakini ngoja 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 tuongee jambo moja. Hizi burudani za mziki nadhani zina hadhi na hadhi. Kwa mfano ukienda hapa nyuma hapa kula. Hapa Hekima hapa kwa mfano. Vimziki vyao kwanza vitita vipo kwa mbali. Ukienda hii hoteli kubwa kubwa hapa Posta hapa.
Kelele muziki fulani hivi.
Vimziki vyao kwa mbali, kawa shilingi 12,000 kikombe kidogo.
Alafu kuna ule sasa, kuna ule ambao mimi napenda ambao unakaa karibu na speaker kubwa nakaa
Sasa
Nasikia inaga ngakulaga.
hapo. Nakaa hapo pembeni.
Unakula wali samaki. Yaani wewe na mhudumu hamsikilizani.
Hamsikilizaji.
sasa pasta lika kuna utulivu.
Analeta anamwambia sikusema hii, kumbe hakusikia wakati unamwagiza.
Hiyo changamoto hiyo. Sio kasema nimezaa burudani ya muziki sasa hivi ndio kaweka asikiliza. Kila kitu ni kipimo.
Kweli. Sasa wakati yeye kijiri apandishwa kizimbani kisa utambulisho wa kufanya kazi ofisi ya Rais TAMISEMI.
Bwana.
Ushakutana na watu wanapiga picha sana viongozi.
Ila kuna utapeli mwingine unaogopesha, yani unatambulisha unatoka ofisi ya Rais TAMISEMI.
Anatoka ofisi ya rais, angeanzia tu kwani waziri.
Angesema TAMISEMI.
Ofisi ya rais haitishi. Angesema tunatokea TAMISEMI. Yaani utambulisho wenyewe umenishtua.
Ofisi ya Rais. Ila yenyewe kuna watu majasiri.
Kuna watu wanatapeli kijasiri sana. Ofisi ya Rais.
Alafu kisa unajua kuwa makini sana na watu wanaopiga picha na watu mbalimbali.
Mimi na mshikaji rafiki yangu alikuwa ananiambia kisa, jamani huyu kaka connection yake ni kubwa sana.
Kuna mtu apiga picha na Kikwete.
Kwa ushahidi nini?
Nikamtolea siri hiyo, nikamwambia huyo ogopa huyo.
Anapiga picha na yeyote.
Unajua nikamwambia mimi naenda kwenye, kwa sababu ya kazi yangu naenda kwenye
Na watu wengi.
shughuli nyingi, events nyingi nao.
Na uzuri wa waheshimiwa hawakatai.
Kwa hiyo yeye huwa anafanya we kawaida Amos.
Naomba tupige picha. Naomba tupate picha.
Ngoja anafanya hivi.
Amos sio kawaida.
We kawaida Amos, afu mimi nikuoneshe kitu tayari. Haya, yeye anafanya hivi.
Hatari.
Alafu
Hello.
anakuwa ashapata picha.
Yaani anaondoka hivi kama hivi.
Kashapiga picha.
Mbona nilivyomwambia hivi Amos we kawaida. Anakuwa amemwandaa mtu kamwachia simu. Kwa hiyo anapita pale, anaweza tu akauliza.
Kama nikifika tu pale kama wakijadili jambo fulani na mheshimiwa hivi.
Anasema vipi mmeshapewa chakula hapo? Ah, sasa. Kama mhudumu. Akienda kule anaandika kabla. Nanyi mnamjua, sisi tuko tabia kwa sababu ya kutunza heshima yake.
Tukijadili mambo mawili matatu na mheshimiwa.
Afu akinini anaandika. Kiongozi aliponiita tuzungumze mambo fulani ya kitaifa.
Tukijadili.
Kazi iendelee.
Si huyu nani ali ndo
Ndo nani?
Ukiangalia ukiwa nje huku.
ngoja. Huyu nani alimwimba Msambinungwa?
Ukiwa nje huku unasema jamani
Msambi.
Yaani hapa nikionyesha page yake wote unasema huyu kaka
ana connection kubwa.
Jamani ina connection.
mbona vigogo wote ni marafiki zake wote wanakuwa.
Hey.
Kwa hiyo akifika pale na uzuri Mungu kamsaidia sura yake inaweza kubadilika haraka haraka, yani kutoka kwenye kwa mshangao mpaka kufika pale, na anaweza tu akafika pale akakaa nyuma yake akacheka.
Akamata picha yake.
Na miongoni mwa watu wana kazi ngumu ni pamoja na mpiga picha wake.
Kama inabidi amuelewe vizuri anachokitaka.
Yupo. Mtafute baadaye inbox nikuoneshe.
Afu unajua sasa viongozi wetu walivyokuwa marafiki wa kupiga picha.
Yaani kiongozi,
Hawakatai.
Mheshimiwa Waziri, naomba nipige picha na yeye.
sikiza, kiongozi anakuwa hawa muda huo kuomba anatoa wapi? Yaani kiongozi unaweza kukuta yeye ndo anamshangaa.
Yeye mwenyewe anakuwa haelewi kwamba nini kilitokea.
Kuna nini pale, anasema alipotega sikio na kunisikiliza.
Kwa Jamani, kwanza Exaudi, ukiona mtu anajigamba viongozi mbele yako, unajua kuna watu aina mbili kisa.
Go down. Yes.
Kuna mtu ambaye rafiki yake ni polisi. Huyo mtu ukimchokoza tu, anajivunia polisi. Kwani wewe polisi wako kwa ajili ya kulinda mtu mmoja?
Rafiki zangu. Huyu rafiki yangu.
Alafu kuna mtu rafiki yake ni mwanajeshi. Kwa nini mnatumia hivi vyombo vibaya jamani?
Mtaani pale.
Na ogopa mtu anayemjua usalama wa taifa.
Hiyo ni hatari.
Huyo ndo balaa.
Sasa ogopa mtu anamjua
Kwa hiyo ameenda kusema yeye anatoka ofisi ya Rais TAMISEMI.
Huyu bana ametoka, anasema anatoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Ni kwamba mkazi wa Mbeya.
Na watu wanaogopa neno la kwanza la ofisi ya Rais.
Mkazi wa Mbeya. Kisa.
Ofisi ya Rais we.
Bwana tuzalilishe wewe.
Bwana mkazi wa Mbeya Venance Ibrahim amepandishwa kizimbani kwa tuhuma za kuwatambulisha watu kwenye mtandao wa Facebook kwamba ni
Na kule ndio atapata,
Mtandao wako.
mfanyakazi ofisi.
na kule atapata wengi.
Ukituambia ama wewe tusingepoteza.
Sasa mimi jamani.
Wewe ni Facebook.
Sababu wewe mwenyewe mtandao ndio mtu anasema asubuhi
Mimi
Au asubuhi.
asubuhi.
sasa sikiliza nyingine. Amejipatia kiasi cha shilingi 805,000 kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa Abel Kambi kwa madai kwamba angempatia kazi ofisi ya Rais Ikulu, huku
Ofisi ya Rais.
Sasa tuondoke hapa.
akijua kwamba hawezi.
Ila pia na watapeliwa na wenyewe.
Hivi mimi sikilizeni niwaambie, sio kwa ubaya. Viongozi wetu lazima wajue majina yao ni dili. Kwa hiyo pia wayatumie vizuri kupata.
Si ipo kesi mahakamani yule alijitambulisha ni Kikwete.
Kikwete ipo.
Aliona hamna akasema ngoja.
Jana tulizungumza kuhusiana na, jana tuliongea kuhusiana na tuma na kutolewa. Umeona kilichotokea jana Arusha.
Kuna mzee kajiua bro.
Mzee amefariki kwa sababu ya kutapeliwa 490,000 na 98.
Amekufa hajajua. Mzee hayo.
Na yeye ndo hiyo imewahi kunitokea mwaka juzi.
Baba ulikufa?
Nikiwa nyumbani akanifuata shangazi yangu mmoja hivi. Akaniambia bana, nimeshinda pesa hapa lakini anatakiwa nitoe 150,000 ili niipate milioni 10. Nikamwambia afadhali umeniuliza. Yaani afadhali umeniuliza. Nilikuwa naenda kutuma hela. Na alikuwa anaenda kutuma hela. Ingeisha. Ndio kilichomkuta mzee Thomas Yayo kutoka kule Arusha, ambaye na yeye alitumiwa jumbe zile za kwamba kuna pesa imeingia kimakosa tunaomba turudishie.
Hiyo ingekuwa
Kwa sababu ya huruma yake na yeye akaenda kutuma hela akijua kwamba anamrudishia mtu alituma kimakosa. Kumbe ndo anatuma hela yake.
tabu mjini.
Anarudi kwenye salio, mbona hela yangu 490,000 imeondoka?
Ya Mungu. Haya mambo yasikitisha nye.
Ile dhambi jamani.
Haya mambo haya ndio ile kama kichana chekesha tu akiwa hatoki kwenu. Mambo utapeli.
Basa.
Akikuta
Unajua hivi unaweza kujikuta mtu umekaa hivi serious kama mimi na nikatapeliwa. Yaani utapeli.
wanatapeliwa watu kabisa waheshimiwa.
Au utapeli tukikemea usifanye Bon Town. Kuna watu pale Kariakoo unaulizia tu jamani naenda kwenye duka la spare.
Kuna siku utakamatwa.
Akigeuka hivi kamkonyeza mwenzake wa mbele anatokea mtu na spare hapo hapo.
Tayari mchongo washapanga.
Hapo hapo. Mwenyewe utashangaa.
Bro, unataka spare?
Nakwambia lipia hizi. Ngoja nikakubadilishie hizi hizi. Kitu kwisha.
Ila Kariakoo siku hizi kisa wameokoka.
Ameshaibiwa.
Zamani ilikuwa balaa Kariakoo. Hivi unajua zamani ulikuwa unaibiwa socks umevaa viatu.
Kariakoo.
Ushukue viatu, socks hamna, una viatu.
Sasa mtu ache. Tumalizie na hii vilio na rafu kura za maoni CCM. Nimeona video nyingine jana.
Kigoma niliona pia.
Ya Kigoma anasema wagombea wa serikali za mitaa wacharuka, wapinga matokeo, wengine wazichapa kavukavu, uchaguzi warudiwa baadhi ya maeneo.
Bana
Wachambuzi wa siasa wataja kiini, nini sababu?
nilichogundua na jana pia Chumvi alikigusia nikawa nahisi kama anatania, lakini nimekuja kugundua ni sahihi. Wanaoharibu haya maeneo mengi ukifuatilia ni wanaotaka kugombea udiwani.
So wapanga timu zao, wanapanga
Wagombea
Ile sawa.
timu.
udiwani wa uchaguzi ujao ndio wanaopanga safu yao ya viongozi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ikivurugika, maana yake umeshaharibu uchaguzi wako.
Bwana force.
Kwa lazima upange watu wako, wakiondoka tu maana yake wewe mwakani hata kugombea usigombee, sababu watu wako hawapo.
Hauna kitu.
Kwa ndio maana vita ipo hapo.
Kwa madiwani wana
Kila mtu anakaa anapanga, huyu akikaa kwenye serikali ya mitaa mimi nitashinda, huyu akikaa huku mimi nitakuwa namuongoza.
Nitakuwa na muongoza.
Kwa hiyo akipigwa chini tu lazima watu walete fujo.
Ndio fujo.
Ndio fujo zinaanzia huko.
Natoa kodi hiyo. Sisi tumemaliza. Hussein yuko hapa kwa ajili ya dondoo.
Sawa.
Wino nzito.